Ni kwa kinywaji chetu cha Pile ambacho ni kipya kabisa sokoni hivi sasa, lakini ni kinywaji kizuri sana kwa sababu kinakuwa na flavor tofauti. Kwa hiyo inalingana na siku yako wewe unajisikiaje pale ulipo, basi unajigongea kinywaji chako kikiwa baridi kabisa. Hata ikiwa ya moto pia inakuwa na ladha fulani vya amazing. Mimi nitakunywa ya kwangu hapa.
Mimi nitaibeba. Unapiga hapa?
Unatakiwa hapa hapa.
Mimi nitaibeba.
Kwa style yangu ile,
Sasa wewe fanya hivi.
yani si kama opener, sio opener unafungua hivi.
Najua ziko mbili, una ile hivi na kuna asili. Okay.
Utajua baadaye.
Naam.
Mimi na mpenzi wangu, alafu maybe anakunywa sana pombe.
Sawa.
Mimi nataka apunguze au aache kunywa pombe, lakini bado anaendelea kunywa, ina maana yeye hakunisikiliza.
Yep. Yep.
Au kaamua kufanyaje?
Kujiendea. Sasa kuna vitu vingine Tira hapa sasa. Kuna vitu vingine viwili vimeingia. Cha kwanza kilichoingia hapa, kumbadilisha mtu. Kitu ambacho lazima ukijue kwamba kumbadilisha mtu huwezi kumbadilisha. Binadamu ana uwezo mkubwa sana wa fikra. Anafikiria kesho, yaliyopita na ana plan kwa mambo yake mengine. Yes, sasa unajua badiliko la binadamu linakuja vipi? Mwanadamu anabadilika anapoona kama hicho anachokifanya ni tatizo. Yaani akiona kama hili ni tatizo kwangu mimi au ni changamoto kwangu mimi, sio kwako, kwangu mimi linanikwaza, linanisumbua mimi. Mwanadamu anabadilikia hapo. For the betterment or for the worse. Mzuri au ubaya. Yeye hajaona kama kutukana ni tatizo. Ukimwambia acha kutukana, kwani shida ni nini? Yeye hajaona kama uongo ni tatizo. Ukimwambia acha uongo, kwani uongo ni nini? Acha wizi, kwani wizi ni nini? Yaani hajaona tatizo. So the moment mwenyewe akiona kama hii ni kero, napoteza pesa, nagombana na watu, nagombana na mke wangu, watu waniheshimu tena, nachelewa kurudi nyumbani, nakuwa hivi na hivi na hivi. Ona, heshima yangu inapotea. Akifikiria atabadilika. Ndio maana nasema thinking is not easy. Kufikiri sio chepesi. Kufikiri ni jambo zito. Mwanadamu mwenye kufikiri, kwa tafiti inatuambia 5% za watu duniani wanaofikiri. 95% watu hawafikiri. Yaani kwanza hawajui namna ya kufikiri. Hawajui namna ya kufikiri. Yaani kutulia, kuwa present. Una focus na jambo moja unaliwazia in and out. Nimekaa hapa leo nafikiria kuhusu nyumba yangu. Niifanyaje? Niijenge vipi? Kwa kiasi gani? Mafundi gani? Yaani unachimba, umetulia, unafikiria kuhusu nyumba.
Kwa hiyo hatufanyage hivyo,
Saa nzima. Akili inasafiri sana akili yetu. Yaani kama kombolela. Umekaa hapo unafikiria kidogo, afadhali naomba simu hiyo, nimekumbuka Sadiki. Alafu subiri kwanza, subiri kwanza. Yaani akili yako inakuwa kama kima vile.
inafanya mambo mengi.
Kama kima, yaani haitulii, never focusing on anything. Hivi na hivi na hivi na hivi. Na kwa nini akili kufikiria ni kugumu? Kwa sababu kunachukua energy kubwa sana. Hiyo ubongo unavyochukua katika thinking and logic inachukua a lot of energy. Kupanga jambo lile, kulipangua lile, kulichukua ile. Ndio maana hata ukiangalia wafanyakazi wakubwa, mabosi bosi hawa, mishahara yao ni mikubwa. Anafikiria kampuni katika wide range, nchi nzima. Mkurugenzi anafikiria watu wake wote wa manispaa au wa mkoa. Afikiri mtu mdogo, mtu mmoja. Ndio maana anaendeshwa. Anaweza kaendesha gari pa akili yake na hama, anafikiria ile daraja limemalizika bado. Umeona? Kwa sababu kashaambiwa liishe kabla tarehe fulani. Anaofikiria akili na hama kwenye mafuta, kwenye nini hajui tena. Kapigiwa honi, anapigwa mzinga. That's why anaendeshwa. Thinking is not easy. Ukiangalia Tira, mtu ambaye anafanya kama mtu mzima, mimi mtu mzima. Ukitoka nyumbani unaenda ofisini, ukirudi nyumbani unasema nimechoka sana. Uongo kweli?
Kweli
Nimechoka kweli sana kuuliza. Niambie, nijibu kweli hapa kwenye kamera na kila kitu, washahidi watuone hapa. Ofisini unafanya kazi gani? Zaidi ya kwenda kwenye kiti ukatulia hivi.
si nimetumia akili sana.
Lakini si ulienda kwenye kiti ukatulia? Ulipelekwa na gari mpaka ofisini.
Lakini nimetumia akili. Yaani muda mwingi ni nawaza, yani nachambua.
Basi. Ndio maana umechoka. Ndio maana umechoka. Kwa hiyo umeamini kama kuchoka, kufikiria kunachosha.
Sasa.
Mtoto mdogo kutoka nyumbani kaamka asubuhi, anapuyanga siku nzima. Jua dari chini ya uvunga, ruka nakwambia anatembea kilomita kama 30 uani pale hivi tu.
Kwake poa tu.
Alafu muone kujinyoosha. Umuone kusema mama nimechoka. Na akiamka asubuhi apigi miayo kati kwenye sakafu, kaliamsha kwenye corridor.
Sasa
Wewe ukiamka asubuhi unafanya nini?
kwanza lazima nianze kuwaza, najinyoosha kwanza, afu naanza.
Nyoosha kwanza afu WhatsApp kuna afu WhatsApp kuna nini? Yaani unaamka na stress. Yaani wewe ukiamka unatafuta stress kwanza. Kuna jambo gani kwenye WhatsApp? Madeni, manini, manini kwenye WhatsApp kwanza. Kuna watu ambao simu inafichwa kabisa na zimwa kabisa. Yaani akilala simu kaizima, hata kuiona. Anaanza mazoezi nini nini saa 3 anashika simu.
Ni kweli. Au anaweka silence kabisa.
Yes. People who think anajua simu naitumia kwa muda gani. Muda gani niwashe simu?
So therapy hapa ni nini? Yaani ni kwa sababu tayari tushakuwa addicted na kutokuwa na mawasiliano mazuri yenye afya.
Mazuri. Yep.
Ni nini kifanyike?
Kifanyike kuwa present. Yaani tujue kuwa halisi. Yaani Kuwa, nikisema present maana yake ni kuwa katika wakati halisi kila unalofanya.
Yaani kuwa pale pale.
Yaani kama kuwa pale pale. Kwa mfano kama unakula, kula. Sio unakula huku una chat. Yaani kula. If you go beach kuenjoy upepo, don't go with books. Nenda beach kaenjoy upepo. Unatembea na mwenzako barabarani, mpige story. Pigeni story, toa earphone masikioni. Pigeni story, yani kuwa present. Naposema funga mlango babe, ule mlango usiubamize. Nataka nisikie mlango umefungwa, sio umesukumizwa. Mbona kabamiza mlango, amechukia. Nikisema zima TV, nisikie sauti ya kunisupport. Okay babe. Zima TV. Chup. Bila sauti yote ya kwako binadamu, maana umekasirika.
Yeah.
Kwa sababu unajua jambo lolote lilivyo, na good example ya good communication, mwangalie mtoto mdogo. Ukiona ukiongea ujumbe wote kwa mtoto mdogo, anakufuata, anacheka na wewe, maana yake you are good communicator. These small babies never lie, never snitch. Wale sio masnitch wale. Wewe mbaya kwamba hujapendeza, unapewa rangi. Umeona? Ya mwizi mwizi, unapewa ulivyo unapewa. Alafu usikasa ni kioo kile, kile ni kioo. Ukiona ukiongea jambo, wanakupenda, wanakukimbilia. Maana yake you are good communicator. Ukiona wale wao na wale haviwaki, yani mawaki makepu matupu, hamna kitu kinachoendelea, wewe sio.
Ujue wewe sio.
Wale watoto wadogo hawatumii logical brain, hawatumii thinking brain kwamba mama kwa kuwa ananifanyia hivi na nitamjibu hivi akiniambia. Hawatumii logic. Wale wanaongozwa na upande wa ubongo wa emotion. Tunasema katika development of brain ya watoto kutokea unazaliwa mpaka katika umri miaka 20 nadhani pale 25, kasi ya ujengaji wa ubongo kutoka sehemu ya nyuma kuja mbele inakuwa inachelewa kidogo. Ubongo ambao unafanya kazi sana ubongo wa emotion, amygdala, upande wa emotions. Jambo lote unalifanya kama ni zuri atalifurahia kweli kweli, kama ni baya atalichukia. Ukimwambia nitakutoa out, usipomtoa mtoto ananuna. Nataka kitu fulani, usipompa analia, kwa sababu ni emotions. Mtu mzima atavumilia. Nikisema nitakuja, nimeshinda kidogo, hamna shida. Anatumia upande wa ubongo wa logic brain, tunasema prefrontal cortex. Anafikiri labda akachelewa, labda foleni, labda mvua, labda ana logic za kuadd. Lakini mtoto unasema ninakupeleka kwenye sehemu fulani sehemu fulani, yeye anafikiria tu ice cream. Afikiri kuna shida zozote. Sasa umerudi kwa mtoto, ice cream hujaleta, unaongeaga nini mpaka kuelewe baba leo hajaleta ice cream? Anakuelewa? Kama haueleweki una tatizo la communication. Why don't you mchukue yule mtoto? Hey my cute baby. Wewe kifuani, nikwambie kitu. Wewe ni Superman, wewe ni Spider-Man. Mbona mvua hii? Hii mvua imenifanya nichelewe. Lakini kesho mapema tuko wote nje. Sawa baba. Ushamsifia Spider-Man? Yeah, something powerful nani nani. Kaona anapaa wale binadamu anayepaa, sio baba yake, ni yule anayepaa yule. Baba hawezi kupaa. Unaona kama okay, mimi ni powerful. So communication maana yake hata mwenzako akikosea jambo lolote, unazungumza vipi mpaka aone kweli umeguswa na kosa lako. Sometimes you are supposed to kukubali umeshindwa ili mwenzako ashinde for the healthy relationship. Yaani wewe kubali nishindwe, wewe uwe mshindi ili tu tusigombane. Wewe najua umedanganya. Najua sasa umedanganya. Sema ukweli. Sema ukweli. Mimi najua umedanganya, sema ukweli. Si ushajua nimekudanganya? Si ujiongeze. Malizia tu. Okay, mke wangu tunakosea na nini? I love you so much. Usirudie tena siku nyingine. Ah, sijafanya. I know, I know. I'm sorry, I'm sorry baby. Yaani I know unajua sasa anadanganya, aitetee, lakini I'm sorry, nisamee mimi basi. Umekubali kushindwa wewe, yeye ajione kashinda, lakini for the safety of your relationship.
So good health communication
Sometimes need sacrifice. Jitolee wewe ukubali kushindwa.
na ina umuhimu kwenye mahusiano kwa sababu ndoa nyingi zinaweza zikawa zinavunjika kwa kutokuwa na mawasiliano mazuri yenye afya.
Yep. That is
Wachumba kuvunja mahusiano, kuvunja uchumba kwa sababu ya kutokuwa na
mawasiliano mazuri. Tira, message inatumwa saa 3 asubuhi. Babe, good morning. Anajibu saa 4 usiku. Good morning. Ndio wewe wewe. Ndio
communication yangu mbaya.
kwa
Mimi kwa mpenzi wangu, yani mimi ndo ambaye yeah.
yani wewe kwa yule unaharibu yani. Thank you very much. Take 5 au namna ya corona. Naam. Safi. Sasa hiyo ni nzuri sana kwa sababu gani? If you admit that you have mistakes, very nice.
Tunapiga na kinywaji.
Ana gonga kidogo.
Nagonga kidogo.
Bye bye lipstick.
Mi naitwa Tira.
Naitwa Jiwa Hassan.
La kifua. Eh?
Nanukia.
Naona. Kwa hiyo wameruhusu. Thank you.
The XO.